Nimekuja hapa kwa jambo moja. Nilivyopita niliahidi hapa kwamba tutaleta ambulance, si ndio? Nilikuja tena kwa ajili ya mkutano mwingine wa kuwashukuruni na swali la msingi, Mheshimiwa mbunge, ulisema utaleta ambulance, ipo wapi? Na kulikuwa kuna kikao cha ODC, rafiki yangu Mheshimiwa Shizia, dadangu Pili walikuwa kwenye hicho kikao, wakanipigia simu, "Mheshimiwa, hapa tumebanwa kwamba tuliahidi ambulance haijafika." Nikasema, "Wana Santilya, vuteni subra." Kila mara nilipopita Mbeya Vijijini nimesema jambo moja, hakuna jambo litatoka kinywani kwangu ambalo sina uhakika nalo. Nikisema tutafanya, maana yake tutafanya. Santilya oye! Kwao ni swala wavute subira. Leo hii nipo mbele yenu kwa ajili ya jambo moja kubwa, kukabidhi ambulance hii. Na hapa niwapongeze sana, nikianza na daktari wa Mara hapa, hongereni sana, mnafanya kazi nzuri, na wao wamekiri hapa kwamba hata chifu amesema mnashirikiana nao vizuri sana, lakini pia na nyinyi wananchi wapeni ushirikiano watu hao, sababu wapo kwa ajili ya kutuhudumia sisi. Santilya oye! Santilya oye! Baada ya haya yote, nataka niwaahidini jambo moja. Nataka niwaahidini jambo moja. Mimi nimerudi jimboni na hivi karibuni, baada ya hizi ziara, tumepewa ambulance tunakabidhi leo, tumepewa gari la zimamoto tunakabidhi kesho kutwa pale Mbalizi. Tuna gari la kuchimba kisima na kuja nalo tarehe 15 nafikiri Iyunga Mapinduzi, si ndio? Tumepewa mkandarasi tayari kwenda kwenye ile barabara ya Isyonje Kikondo, naye naenda kumkabidhi. Tunasubiri mkandarasi wa Mbalizi Shigamba, tumekubaliana hapa katikati ya mwezi wa 8 anakuja. Ambulance hii iwe msaada wa kuokoa maisha ya watoto. Ambulance hii iwe msaada wa kuokoa maisha ya kina mama wajawazito na wazee wetu kwa kata zote pia zinazotuzunguka. Na huo ndio utu. Santilya oye! Lakini itakaa kwenye kituo chetu hapa cha Santilya. Baada ya kusema hayo, naomba utaratibu sasa ulioandaliwa ili tumalize makabidhiano ya ambulance hii na utaratibu mwingine wa shughuli zetu na maisha ya kawaida yaendelee.
Mbili, tatu, vigelegele. Sasa kwa heshima tunamwomba Mheshimiwa mbunge aweze kuwasha gari letu.
Majina naitwa Michael Aaron Mwampashe, ni mkazi wa kijiji cha Shigamba, kata ya Itawa. Kwa kweli kabla hatujapata hii ambulensi kwenye hivi vijiji au ndani ya hizi kata ambazo zipo ndani ya ukanda huu, tulikuwa tunapata sana shida kwa ajili ya kusafirisha wagonjwa kuwapeleka kwenye hospitali, yaani kituo cha afya hadi mpaka hospitali ya wilaya. Na changamoto kubwa ni swala la miundombinu. Usafiri wetu sisi utakuta huwa tunatumiaga usafiri wa pikipiki. Mara pikipiki zikikosekana, itabidi watu wajaribu kubeba mgonjwa na kumsogeza hadi hospitalini. Kata ambazo zinatarajia kutumia hii ambulensi ni kata ya Itawa, kata ya Santilya, kata ya Isuto, kata ya Iyunga Mapinduzi na kata ya Yalawe. Hizo kata ambazo tunatarajia kwamba zitatumia hii ambulensi, na tunashukuru ni ambulensi ambayo itakuwa iko katikati ya hizi kata, ndio jambo ambalo tunashukuru.
Tunashukuru sana idara mbalimbali kutoka halmashauri, katibu wetu wa wilaya, uongozi wote wa wilaya, tunawashukuru sana. Pia ninasema mbunge huyu alitambulikana kama Daudi Machungoni, maana Mungu alijua kilio chetu wana Santilya au Mbeya Vijijini tuna uhitaji gani, akasema, "Naomba mnifuatieni yule aliye machungoni ndiye anayehitajika." Mbunge, Mungu akatuletea kweli, upo kumpiga Goliati wa Mbeya Vijijini, maendeleo tunapata. Mungu akubariki sana.
Kwa kazi kubwa ambayo unaifanya ya kuhakikisha unawaletea maendeleo Wananchi wa jimbo letu la Mbeya Vijijini. Lakini pia niwaombe ndugu wananchi, tuendelee kuwaunga mkono viongozi wetu, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mbunge pamoja na waheshimiwa madiwani, ili waweze kuendelea kutuletea maendeleo kwenye wilaya yetu. Lakini pia Mheshimiwa Mbunge, niendelee kuupongeza zaidi kwa sababu mambo haya hujafanya tu Santilya, umefanya maeneo mengi na bado unaendelea kuwaletea maendeleo wana Mbeya Vijijini. Chama kitaendelea kukuunga mkono na kitaendelea kuwa bega kwa bega na wewe, kwa sababu tunaamini unatekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi vizuri. Tunakupongeza sana. Utufikishie pia na salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa pia anayoifanya ya kuhakikisha wana Mbeya Vijijini wanapata maendeleo.
Kituo cha afya Santilya kwa sasa kinatoa huduma za wagonjwa wa nje, it means wagonjwa wa OPD, huduma za uzazi, na kwa sasa tupo kwenye ukamilishaji wa kutoa huduma za upasuaji wa dharura kwa kina mama wajawazito na kina jumla watumishi 19. Hivyo upatikanaji wa gari hili litakuwa mkombozi kwa wagonjwa wote wanaopata huduma katika kituo hichi cha Santilya. Pamoja na hayo, kituo kipo kwenye ukamilishaji wa jengo la mochwari.
Mheshimiwa mbunge wetu, jambo la kwanza naomba nichukue fursa hii kwa niaba ya mkurugenzi wetu kukupongeza sana. Kukupongeza sana kwa kuweza kutupigania sisi kama wana Mbeya Vijijini na kuweza kutuletea ambulance hii. Tunakupongeza sana na tunakushukuru. Kwa sababu nasema hayo kwa sababu halmashauri yetu ina, kabla ya hii tulikuwa na ambulance 5, lakini ambulance 2 ndio zilikuwa za kiwango hiki ambacho umeleta, lakini hizo 3 kidogo zina changamoto. Kwa hivyo kutuwezesha kupata ambulance hii, Mheshimiwa mbunge wetu, kwa kweli sisi ni faraja sana kwetu na umetuvusha pakubwa sana. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa hilo Mheshimiwa mbunge.